Pako wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketi.
Nadhani watapiga makofi?
Tupige makofi kwa mchungaji.
Hapana. Ningekuwa Biden, mbona wangepiga tu.
If I was going to be Biden, you guys should clap your hands.
Subiri niangalie kama watapiga.
Let me watch again if they are going to give the clapping. I made a
Wapigwe wasipigwe? Mzee, Mungu akubariki sana.
May God bless you, Daddy.
Haya, mimi sina cha kugusa sana lakini ndio hivyo.
I don't have to touch a lot on that,
Tunamtumikia Mungu.
but we are all here to serve one God.
Mzee amesema alikaa miaka 30
God, pastor, he says he served God for 30 years as an elder in church.
ya akiwa kama mzee wa kanisa. Lakini mimi nimezaliwa kwenye Uislamu
But I was born in Islamic.
na nilimpokea Yesu 2014.
And I received Jesus Christ in 2010.
14. Ya 14.
In 2014.
Na tarehe 5 mwezi wa 5
And May 5th this year,
mwaka huu nitakuwa naeneza miaka 10 katika wokovu.
I will be 5, 10 years in service,
Kwa hiyo Mungu ana malengo yake.
which means God has his plan.
Ninachompenda Mungu
The reason why I love God, I never be scary.
huwa siogopi na siogopagi.
I never feel fear, and I never be scary.
Hilo ndio inanipa nguvu katika huduma.
That gives me more strength.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimehudumu kama mwinjilisti wa kanisa
I serve as a speaker or in church like 7 years in service
kama miaka 7 hivi mpaka gisi nimefikia hapa.
until I became who I am.
Japo hili licheo huwa silipendi.
Even I don't like vicheo.
Hiki kicheo hiki cha upasta.
I don't like to be who I am,
Lakini mwenye vyake akikuita
but the person who belong with everything, who has everything, there's no way you can skip.
hauna jinsi ya kukataa. Lakini kweli hii kazi ni ngumu,
But I'm telling you guys, this job is not easy,
hasa kwa hapa Marekani.
especially in this country.
Yaani natamani nilale silali,
I feel like I can sleep, but I could.
lakini Mungu ananitia nguvu.
But God is still giving me strength.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati mzuri kabisa ambao tunakwenda kufanya rasmi uzinduzi wa kanisa hili.
So it's good time. It is time to launch our church in this area.
Kwenye tangazo letu tulisema kuna kuzindua na kubariki watumishi.
In our announcement, we mentioned that we will be having two different sections. We will have the section for launching our church, and then another one for blessing our pastors and then our elders.
Lakini leo tutafanya tu uzinduzi.
But today we are going just to launch the church.
Alafu siku ya kubariki watumishi
And then the day for blessing the pastors and the others,
tutawaambieni.
we will tell you guys.
Tuliona leo kwanza tuangalie mapungufu,
And today, so we welcome you guys so we can feel our weakness.
ili siku tukifanya sasa mabarikio,
And the day we will do for blessing or to do other ceremony,
Mungu aonekane kweli kweli.
so God, you can be watched.
Bwana asifiwe.
So God, you can be seen.
Waimbaji mpo?
All the singers, are you guys here?
Yaani nyie msijali, mtaimba tu. Nawapenda sana, bado mtaimba.
I love you guys so much.
Haleluya.
Just stay there.
Haya, sasa wakati hapo kwenda kwenye uzinduzi
So the time we will go to launch,
na vipindi viwili tofauti.
I have two different sessions.
Ni vipindi vya watoto ndo watazindua kanisa hili.
We would welcome the kids, the children to launch or to
Kipindi cha kwanza watoto watapita mbele, watatusomea maandiko.
all the kids, they will come on the front and they start telling us the word of God.
Baada ya maandiko hapo nitamkaribisha Pastor Ken peke yake
And then after that, I will welcome Pastor Kenny himself.
na mimi mwenyewe, alafu tutasimama hapo mimi na yeye, alafu tutafuata maelekezo ya wale watoto.
And then we will stand it up here, me and him, and then we will follow what Kids are going to tell us today.
Wale watoto wakimaliza,
When the kids they will be done,
tutamwalika pia Mama Ken, mke wa Pastor Ken,
we will welcome Mama Ken, and they will come with his wife.
ataambatana na mume wake
Oh, no, husband.
kwa sababu kuna zawadi kanisa hili limewaandalia.
Because there is some gift that our church, we are going to offer to you guys. I would like you to read for us.
Shika mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Kiza na hapa kusoma andiko langu.
My name is Kiza. My name is Kiza. So I'm here to read.
Aya kwa moyo, aya kwa moyo. Biblia inasema,
The Bible says,
heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Swali, hili ni andiko gani katika Biblia? Jibu.
bless those, lady.
Rudilia hizi mic. Rudilia swali, tuokoe muda. Uliza, rudia andiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Kwa majina naitwa Kiza Mheshimiwa, natokea Vera nakuja hapa kwa ajili ya kusoma andiko langu.
My name is Kiza.
Aya kwa moyo, aya kwa moyo.
I'm here to read the book.
Biblia inasema, heri wenye kuuziwa kwa ajili yake, maana ufalme wa mbingu ni wao. Swali, hili ni andiko gani katika Biblia? Jibu.
Nani ana majibu? Heri wenye kuuziwa kwa kiu ama kwa kiu ya haki. Cheki, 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 cheki macho, angalia macho.
Bless those who thirst and then hunger for the word of God.
Biblia zinapekuliwa. Tupe jibu, tuokoe muda.
Who have the, and then she asked,
Tupe jibu.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 10.
Mathayo. Piga makofi kwa ajili yake.
Matthew,
Kakae na uende kule nje usubirie kipindi chako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Kwa majina naitwa Kashindi Richard, natokea hapa Moline. Biblia inasema.
Amoni. Sogea pale mbele wakuone. Au unaweza ukapita hata hapa ili wakuone vizuri hapa. Utasimama vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
praise the Lord.
Kwa majina naitwa Kashindi Richard, natokea hapa Moline.
My name is Kashindi Richard. I'm from Moline.
Biblia inasema, nampenda yule anipendaye na anitafutaye kwa bidii ataniona.
The Bible says, I love those who love me and those who be searching.
Tupe swali najibu.
Swali, hii inaandikwa ni katika Biblia?
Hakuna mtu anaweza kujibu hili swali kama yupo ainue vidole juu. Tupe majibu. Amepata, amekosa?
Anakosa.
Amekosa. Haya, tupe majibu, tupe majibu.
Methali 8:17.
Piga makofi kwa ajili yake. Wewe kama una mashaka chukua Biblia yako tu. Haya, mwingine tunaenda. Tuokoe muda.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Juju Mheshimiwa.
Sogea hapa mbele. Sogea pale wakuone.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Juju Mheshimiwa, natokea Iowa. Nakuja hapa kwa ajili ya kusoma andiko. Aya kwa moyo, aya kwa moyo. Biblia inasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana aingiaye katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Babangu aliye mbinguni. Swali hili ni andiko gani katika Biblia?
Alafu ile andiko watu wengi wanapenda kuilitukuu hili.
Sio kila saa Bwana Bwana atamwona Bwana.
Tupe majibu. Tupe majibu tuokoe muda. Wapi? Mathayo 7:21. Amepata amekosa? Amepata amekosa? Amepata amekosa? Amekosa. Tumekosa. Haya, tupe majibu.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 21.
Leta Biblia tusome. Leta Biblia tusome, asituingize mjini hapa. 6:21 Mathayo inasemaje? 6:21 na Mathayo 7 ngapi alisema?
Tupatie andiko, soma. 6:21 na 7:21. Ona. Cheki pamba alizopiga, alafu cheki anasoma kwenye simu. Kaa chini.
6:21 inasema hivi. Mathayo 6:21 inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo
na moyo wako. Baba umeanguka. Twende 7:21.
Tunaenda 7:21. 7:21 inasema hivi. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa
Piga makofi kwa ajili ya dada. Yaani wewe usiendi popote. Subiri hapo hapo dala 10 yako unaipata. Yaani unaikula tena ununue na pizza ule ushibe na maji. Haya, kakae, nenda kule. Nenda nje kule walipo wenzio. Mchungaji pita mbele. Ameulamba suti kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Majaliwa Richard. Mimi ni mkazi wa Moline. Aya kwa moyo kwa moyo. Biblia inasema usishinde ubaya kwa wema, bali ushinde ubaya kwa wema. Swali, hii ni andiko gani katika Biblia?
Haki ya Mungu akipata hii inatoa dola 50. Mimi ninajua kuna watu wana simu wanaingia Google, click click click, click, ndio yule pale. Yaani wewe majibu yako hamna. Macho yangu yanaonaga sana ninapokuwa kwenye aya, wewe niko makini sana. Yaani kuna mtu anachukua simu kaka kaka chiri chiri chiri, yale maandiko krrr, andiko linashuka. Nyie naijua hiyo. Tupe majibu. Tupe majibu.
Nilikuwa nataka ni start.
Tupe majibu.
Jibu, Warumi 12:21.
Uko sawa, mimi najua uko sawa. Piga makofi kwa ajili yake.
Aya kwa moyo kwa moyo.
Una nyingine? Haya, tumalizie tuokoe muda.
Biblia inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Hiyo wanaijua.
Wanaopigana nami.
Hiyo wanaijua. Nipe jibu.
Ambia nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Swali, hii ni andiko gani katika Biblia?
Nipe jibu. Ona yule watano pale kwenye simu pale. Eti jibu ni nini? Ni jibu Zaburi 55 mstari wa kwanza. Pana maiki. Na kama nimekosea na mimi nilipe. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Shukuru Richard. Naishi mimi mkaaji wa Moine. Hayo kama Biblia inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha kamwe hadi atakapokuwa mzee. Swali, neno gani katika Biblia?
Hilo nawe. Wewe wape tu wapate zao dola 10. Jamani, mimi nakuaga na nilikuaga trishere mimi kwa masomo. Kwa hiyo ukitrishe kusimu tunakuona. Tupe majibu.
Mithali 26.
Piga makofi. Wewe unachanga wa Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili. Mnamuona huyu dada? Huyu dada anatuporomoshea vitabu vya Biblia. Sikia huo muziki kwako. Twende.
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo Nyakati ya kwanza, Mambo Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mita, Mhubiri, Nyimbo Iliyo Bora, Isaya, Jeremia, Maombolezo, Hezekia, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Yeye amekupa advertise, amesema leo naishia kwenye Agano la Kale. Ukitaka kuja nenda season 2. Nenda ukakae, watakuja season 2. Wakihitaji waje watafute season 2.
Jamani Yesu, wapi vigelegele?
Tusimame tafadhali kwa kuwakili watoto yetu. Hallelujah. You can stand up so we can welcome our kids. Pamoja na vigelegele.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Tungewapongeza hata kwa makofi jamani.
Hallelujah.
Basi niombe kwa muda huu
So I will ask at this moment.
taratibu zingine zinazofuata sasa, watoto mzifanye kama kawaida.
So the next step, we will
Asante, karibu.
just do like the way it's supposed to be.
Karibuni kwa huduma zingine watoto.
Welcome for other demonstration. There is 2-3 things in the caravan.
Moja, mana.
2. Fimbo ya Haruni.
Tatu, amri 10 za Mungu.
10 Commandments of God. This tree is,
Neno la Mungu linasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu."
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
and they asked them the third times.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 15 hadi 17. Ndugu mchungaji, haya ni kama majukumu yako ya kila siku katika kanisa. 1, lisha. 2, tunza. 3, linda kondoo ulizopewa na Bwana. Na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Praise the Lord.
Basi tumefika wakati wa kutaka kupatia wachungaji wetu maua.
So it's time to give our pastors the flowers.
Sasa kabla tujawapa maua, tunamuomba mama naye apande pale sasa, kwamba tupokee maua.
So this will be the moment we will ask our mother to step up to.
Karibu mama.
Welcome, bring your flowers
Patie wachungaji wetu.
and a gift to our pastors. This is my flower.
Surprise!
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa.
Praise the Lord, church.
Jamani, tulipongeze hili tukio. Ni sana sana hili.
Let's clap our hand to this event.
Basi leo tunazindua kanisa letu,
So today we launch our church.
na kila jambo linafanyika kwa ishara kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And then everything we always do is because of the grace of the Lord.
Kwa hiyo tuchukue fursa hii
So we just take this time
kualika wachungaji zetu,
so to welcome our pastors.
watasogelea hii kamba hapa,
They should be close to that rope.
hii kamba ambayo tumeweka upande huu,
So you should be close to that rope.
ili watufanyie ishara.
Wote wawili, wote wawili.
Ndio wasogee tu. Mimi nitawapa mkasi,
I will give them the scissor,
alafu kati yao watachaguana mmoja ataikata hiyo kamba.
and then three of them, and then they will pick one of them, he will cut that.
Mimi naleta mkasi.
I will bring the scissor.
Karibu kwa tukio.
Welcome.
Alafu anapochana hiyo kamba lazima tushangilie sana.
And then the time he will be cutting off the rope, will be shy.
Alafu tutahesabu 1 hadi 3.
We will count 1 to 3.
Tukifika 3 anachana. 1, 2,
We will be counting 1 and 2, 3.
tunaanza.
So we start at 1, 2, 3.
2, 3. Asante sana.
Thank you so much.
Baba, piga mziki, piga mziki.
Mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa maana hii, Kanisa lina miezi 2 na wiki 3 toka lianze. Kanisa hili lilianza na watu 51 na mpaka sasa kanisa lina waumini 182. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili lina sekta 4, ambapo sekta ya kwanza ni Rock Island ambaye na mzee wake anaitwa Lulinda. Naomba kidogo asimame apungie kanisa mkono kama yupo. Sekta ya pili ni Moline ambaye mzee wa kanisa anaitwa Echa. Naomba asimame angalau apungie kanisa mkono. Sekta ya tatu ipo Bettendorf, Iowa, ambapo mzee wa kanisa anaitwa Mzee David. Naomba asimame angalau apungie kanisa mkono. Na sekta ya nne ipo Davenport, Iowa, ambaye mzee wa kanisa ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kanisa hili pia lina idara 10 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kanisa, mfano wa mama, vijana, maendeleo na kadhalika. Nafikiri wengine wapo hapo, wapo kwenye shughuli zingine za kanisa. Kwa kumaliza, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wote waliotufikia kwa siku ya leo, kama vile kanisa la Ebenezer Rock Island. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo kanisa la Iowa. Mungu awabariki sana kwa kuitikia wito wetu popote mlipo. Angalau hata kiongozi asimame apungie kanisa mkono. Amen. Tunayo Nouveau Paradis Band, angalau hata kiongozi asimame apungie kanisa mkono. Amen. Ipo NGBBC Band Rock Island, niombe hata kiongozi asimame apungie kanisa mkono. Amen. Kadhalika tunayo shukrani zetu za dhati za kipekee kwa Pastor Ken ambaye ndo mchungaji mkurugenzi wa kanisa hili. Nafikiri hajafika, sijui labda atafika kwa baadaye, lakini pia palikuwepo na neno la kumpa, bila shaka yupo. Kwa kumalizia ni mkaribishe mchungaji wetu hapa, labda na neno fupi pamoja na kukaribisha watu wengine. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko sawa? Mbona unaanza kuogopa? Kaka anafikiri nitamshusha. Asante sana. Mimi niseme kwanza, niseme asante kwa mahudhurio ya watu wote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mahudhurio ya kila mmoja kwa nafasi yake. Nikianza na uongozi wa makanisa yote ambayo yamehudhuria katika siku ya leo. Ndugu zetu wa Ebenezer naona hawakufika, lakini tunasema asante kwa niaba. Oh, mpo. My God. Haya, tunashukuru pia kwa uwepo wenu, lakini vile vile niseme asante kwa kundi la band ya toka hapa kwetu Rock Island. Lakini vile vile niseme asante kwa mama yangu mkurugenzi, simama. Kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kuja kunitia moyo. Hao ndio wamama walionilea kiimani. Wametoka Louisville, Kentucky, wakasema twende tukampe moyo ule mtoto. Bwana apewe sifa. Lakini bila kusahau Mzee wangu, mzee Pastor Unji pale, Mungu akubariki sana mzee wangu. Na kuahidi kwamba Pentecoste nafunga milango yangu na kuja pale. Hey, mwenzio akikutendea mema na wewe unatenda? Kwani tunaficha ficha? Mimi sifichi. Alafu niwaambie mzee, hili kanisa linaongozwa na vijana. Kwa hiyo nikija huko mnazijua zangu. Mkutane mmejiandaa kweli kweli. Nakuja ni kuvuruga. Yaani nachafua chafua vile. Kwa hiyo simple. Pentecoste nafunga Grace na kanyaga Iowa. Sio siku nyingi. Hiyo imeenda imemalizika. Swala lingine ni kwamba leo tuna kiongozi wetu ambaye ni kiongozi niseme wa kiserikali na kijamii. Ulisema kuhusu Pastor Ken. Pastor Ken anakuja around 3, saa 9 kamili ndo atafika. Ndo atakuwepo hapa. Kuna huduma yatakuja kufanya. Kwa hiyo alichoka na huduma ya asubuhi yao, kwa hiyo anakuja saa 9. Sawa, anafika hapa. Tuna kiongozi wetu wa huduma za kijamii, hasa pia za kiserikali, ambaye ni mwenyekiti wa Babondo. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima zote, sikukaribishi kama kiongozi wa kanisa. Kwa sasa nakukaribisha kama mwenyekiti wa Babondo. Kama upo mahala popote pale, basi naomba usimame ili uje mbele utupatie hata kama una neno lolote la kutuambia. Karibu. Nilikuwa nadhani sitapata mtu wa kunadi, leo nimempata. We! Kula tano kwanza hiyo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kiongozi. Sina neno. Nimesarenda. Unaweza ukasema.
Haleluya. Amina. Nashindwa niseme nini, lakini tayari pastor amesema. Acha nijitambulishe kidogo kwa majina yangu. Naitwa Kakozi Olivier Ilangi. Mimi ndiyo ninayeongoza taifa ambalo lililochaguliwa na Mungu, Babembe. Naweza sema hivi, huenda mwingine anaweza kasirika, lakini ni Mungu ndiyo aliyeunda kila kitu, sio mie, ni yeye. Haleluya. Haikukuwa vigumu kusimama mbele yenu na haikukuwa rahisi. I'm sorry. Haikukuwa rahisi kusimama hapa leo, kwa sababu wakati tumepata habari kusema Grace imefungua milango hapa, tulifurahia kwa sababu ndivyo jinsi neno la Mungu linavyosema. Njia ni mingi, mais destination yetu ni moja. Amina. Haijalishi wewe ni Methodist, ni nani, ni nani, mais destination yetu ni moja. Papa, tunakupenda na tutaendelea kukusoutenir mkazi za Mungu zenye unaenda kufanya hapa kwetu kwa City. Mungu atubariki nyie wote na tuwe na moyo kama huu. Wakati tunapopata mainvitation, tukue tunafika shie wote, itatusaidia. Asanteni.